Shindana na wewe hawatashinda ikiwa Bwana yuko upande wako, ikiwa Bwana anakutetea, ikiwa Bwana anasimama upande wako, nani atakaye kuzuru kama Bwana wa mianga ni mtetezi wako? Halo, sema amen. Sema Yesu ni mzuri. Sema tena Yesu ni mzuri. Sema tena Yesu ni mzuri. Kama kuna mtu anakushawishi uache Yesu, hakutakii mema kabisa. Wewe subiri. Baada ya hapo, injili ikaenda maeneo hayo. Matangazo yanapokuwa yanawekwa, kuna wengine wanayachana. Ndugu zake wakasoma matangazo, wakapeleka taarifa kwamba kuna mkutano umekuja, wagonjwa na wenye shida wanaombewa bure. Wakati huo hizi imani za manabii zilikuwa bado, za kuomba hela kwanza ndio maombi zilikuwa bado. Zimekuja hizi zisikutishe, ni za juzi tu. Hizi ni mbwembwe za kutafutia hela. Hata wewe hapo ulipo hapo ukiamua, unaamua unafanya makarate tayari. Tayari sio gharama. Sio kufanya tu namna. Mimi wapo wako darasani. Kuna mwingine aliniambia hivi, Simon, kwa mahubiri haya hutapata hela. Nifanyeje? Njoo tukuonyeshe. Njoo tukuonyeshe. Kwa hii hutapata hela. Utachelewa sana. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie kanisa. Asifiwe Yesu. Ukweli, mimi sipendi kudanganya mtu. Wala sitaki nitumie chumvi nikudanganye. Tumepewa jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu watu wanapona, kwa jina la Yesu watu wanaokoka, kwa jina la Yesu watu wanajengeka, kwa jina la Yesu wanapiga hatua moja nyingine, kwa jina la Yesu tunalinda dhidi ya shetani, kwa jina la Yesu wala wachawi hawaturogi. Haleluya. Na zaidi ya yote, kula tunakula, kuvaa tunavaa, kusafiri tunakwenda. Sasa hata ukiwa na gari 10 hautapanda zote, utapanda moja. Tunalingana, ukipanda moja mimi nayo moja, si tunalingana? Hata ukiwa na suti 200 utavaa moja, zingine ziko home. Ukila kuku na mimi nakula kuku, tunazidiana nini sasa? Ukila sato na mimi nakula hiyo. Sasa nini shida? Tusitishane. Hivyo. Bwana asifiwe. Heri upate hela ya amani kuliko ya kutapeli watu. Kabisa. Mimi wana jamani, Yesu mzuri huyu. Amen. Amen. Ndugu zake wakamweka, wakaenda kumfunga kamba za manila, alafu wakamweka kwenye toroli ama wheelbarrow, wakamweka kwenye toroli, wakamsukuma mpaka uwanjani, wakaweka mwisho. Ni mchafu yule mtu, ana hali mbaya, wa kupenda labda ndugu yake tu, lakini vinginevyo huwezi kumsogelea. Amina. Uwezo wa Bwana uliposhuka uwanjani, Mungu akashughulika naye ndani ya lile toroli hilo. Bwana akamfungua, wakamnyoa na nywele, akaenda kuoga, wakamuosha, akapewa mavalio. Yeye akawa na kumbukumbu tu ya kwamba ndio anatoka kazini. Hivi bwana, leo nimechelewa kutoka kazini. Mwaka mzima anakumbuka tu yuko kazini. Akili ndio imeenda. Kwa nini? Alikuwa amefungwa vifungo vya ukichaa. Biblia inasema tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa imani. Ile nguvu ya Mungu ndio inatulinda. Hata kama hujaiona kwa macho, kwa taarifa yako, tunalindwa na nguvu ya Bwana. Bwana anatutetea, Bwana Endelea kidogo.
Na vipofu kupata kuona tena,
Vipofu kupata kuona tena. Halafu
kuwaacha huru waliosetwa,
kuacha huru waliofanyaje? Kama msomaji wangu, kuacha huru. Kwanza tumeona vifungo kidogo, nimewaonyesha vifungo. Naweza ukakaa miaka mingi umefungwa utasa, hakuna kuzaa. Nikutana na mama mmoja, alikuwa ni mtu wa nani hapo Tarime, anahubiri hapo mjini Mwanza, sehemu inaitwa Bugalika. Huyu mama, unajua ukiwa dunia haijakutandika unaweza ukatema wahubiri hata mate.